Bana, huyu hapa ni moja kati ya wale ambao tuliwahi kuwaona kabla kuna timu fulani hivi iliwahi kwenda kizazi, lakini sasa hivi namuona mshikaji yuko na Genge Stars Music. Bana, ni aje?
Fresh.
Uzazi?
Kama kawa.
Bana, familia imetanuka kidogo afu tumekusahau muda sana kwenye muziki. Pengine tungetamani tujue majina yani.
Ya, kwa majina mimi naitwaga Shadow Boy. Ya, ndio jina langu ya.
Hivi zamani ulikuwa unaimba kwenye timu gani?
Nilianza Keyboards Music nikaingia Kila Music. Yeah.
Ah, Kila Music ndio kidogo tulikujua pale.
Ya, kawaida.
Bana, unajua kitambo sana Kila Music ishatoka kule.
Yeah.
Mbona unajihisi mzee wangu au bado umeganda?
Hamna. Nishatoka kitambo.
Tuliamini kipindi hicho bana, The Killer Music ni ya kwako.
Ya, ilikuwa kama hivyo, si unajua, yani tuseme tu in short ni hivyo tu. Ilikuwa kama hivyo.
Kwa sasa hivi tupo wapi?
Sasa hivi ni Genge Stars.
Genge Stars. Mzee wangu umeamua huko.
Ya, kawaida.
Unajua kuna timu afu kuna wewe yani.
Yeah. Kuna timu afu kuna mimi.
Kuna wewe. Sawa. Tulikuzoea sana kwenye The Killer Music, ni mshikaji ambaye uliiti na ulikuwa unafanya ngoma zako ambazo zilikuwa zinajulikana. Na nadhani kwamba kabla ya mimi kuna wale ambao wanaotazama wanajua kabisa CEO wa kule alikuwa ni wewe. Sasa labda pengine ungetupata kidogo kilichokufanya wewe utoke kule na halafu itafute Genge Stars Music tuishi.
Hamna, kuna visababu fulani tu ndio vinifanya nitoke kule, lakini sio muhimu sana kuviongea. Yeah.
Ila kuna namna vinatakiwa viongeleke.
Hamna.
Siku ya makasiriko.
Labda hiyo hivyo. Labda siku nikilewa. I think naweza nikafanya hivi.
Unaweza kufanya hivi. Kwa hiyo kule ulimwacha nani?
Kule Mr. Winner yupo, Max Voco yupo.
Kuna mshikaji fulani pia naye alikuwa anafunga nywele, sijui anasuka hivi. Anafunga, alikuwa ndo nani?
Ndo Max Voco. Yeah.
Yeye ndo umemwachia kule. Au ndo hivyo kulikuja ugomvi baina yako wewe na yeye?
Hamna ugomvi wa nini sasa? Hamna ugomvi.
Ila ikitokea namna gani vipi collab tunafanya?
Kama kawaida.
Labda sawa, tuzungumzie sasa kivutio kwa hii timu ambayo ilikufanya wewe huje huku. Kivutio hasa ni nini?
Oh, sema ni mashikaji na wanafanya ngoma ambazo zinaelewesha watu. Cause unajua siku zote kwenye kazi unaangalia yule ambaye anaendana na wewe kufanya naye kazi. Kwa vigezo vikiendana tu ni muhimu sana mnafanya kazi. Yeah.
Katika watu ambao tulikuwa hatujawahi kuwafikiria kama wanaweza wakaimba matusi na hatujawahi kufikiria kama wanaweza wakaimba matusi ni wewe. Na unajua kuna skendo fulani hivi inaenda kwamba katika hii Genge Stars Music kuna mshikaji Nelopani anatukana mzee wangu sio poa. Aya, ndio hivyo na wewe umekuja sasa, nadhani hii tabia ni ngeni kwako.
Hamna, unajua kuna namna fulani mtu anaweza akafanya matusi, inawezekana. Lakini kuna njia fulani mtu anaweza akafanya matusi inaelekea kwanza soko inaendaje. Yeah. Kwa hiyo anaona soko inaendaje ndio maana anafanya matusi. Kwa kawaida tu kama ni kufanya matusi na mimi pia nitafanya matusi. Hivyo hivyo.
Lakini hapo ndo imekubidi, imetoka na kazi.
Ya, ikitokea kazi ya matusi tunafanya matusi tu. Wala mna baya.
Tulikuzoea ngengele che mwana kule yani. Namna gani vipi vibembe vikawa ni vingi sana. Afu mara nyingi tulikuwa tumejikita kwenye biti fulani za muondoko kidogo kama asili asili hivi.
Nabadilika bro. Yeah. Hakuna kigumu, hamna kigumu kwa mwanadamu. Kila kitu kinawezekana. Yeah.
Sawa, hivi utambulisho ulikuwa ni lini?
Utambulisho. Kwani hamnaga muda wa utambulisho? Si hivi tumetambulishana.
Kuna ile karibu bana, karibu kwenye timu yetu walikukaribishaje?
Ndo tunakuja kufanya ngoma hivi.
Hii ndo kama ya kwanza.
Ndo utambulisho.
Hivi una uhakika kama tabia za hawa zitakufikisha mbali?
Tabia kama tabia gani?
Tabia tu za hawa na za makundi.
Ya, inawezekana ni juhudi yangu mwenyewe. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tutavumiliana kwa hali na mali.
Hivyo hivyo yani.
Hii ngoma ambayo mmekuja kuitoa idea yake imekaaje na nani alikuwa ni mtunzi wa hii idea?
Hapo mjao idea kwa sababu tunakuja kwanza kutengeneza beat, ikiwezekana tunaweza tukaandika afu Ndio tukaingiza. Kwa hiyo hatujapata idea, hatujakuwa na chochote. Nimekuja studio, tunakuja kwanza tutengeneze beat kwanza. Yeah.
Lakini uhakika ni leo.
Inawezekana leo leo inaweza ikatoka ngoma. Yeah.
Hivi kwa nini na maana nasikia siku hizi, unajua zamani ndo kulikuwa kuna kila nyimbo ikiisha tunasikia Alex Sound, kila nyimbo, lakini sasa hivi tabia hiyo ilitokomea, nadhani madiji waliibuka wengi wengi. Kwa nini tena nakuona kwa Alex?
Wampendekeza wenyewe.
Wao eh? Lakini ingekuwa ni wewe tusei.
To say. Yeah.
Ina maana kuna namna fulani uongozi unafaa. Na hapa si wako nani?
Sio nice ni Nelopani. Nelopani.
Mzee Chuki huyu. Bana, huyu hapa ni mshikaji ambaye amesajiliwa kutoka
Kawaida tu. Si ni nyimbo brother?
ni nyimbo lakini lilienda kama jina.
Yeah. Yeah, inawezekana.
Sawa bana. Mi Alkadoji bana, moja kati ya watu ambao hawanaga mbambamba sana. Watu wanasemaga bana Alkadoji anayemfundisha tabia mbaya ni Nelopani. Unaweza ukawaambiaje wanaongea hivyo?
Mnazidi kuongea lakini mimi sikwagi hivyo bro. Yeah. Sisi tunafaa vitu wenyewe vipo. Yeah.
Mtu fulani vipisi.
Itaje?
Mtu fulani vipisi sana.
Yeah.
Umeokoka mzangu.
Hamna, sijakuoga lakini tupo tu. Unajua tena.
Sawa. Tulimpokea mshikaji nani? Shadow Boy. Hivi hii situation ilikuwaje mpaka muingize mtu mwingine? Mbona mlikuwa mmeenea?
Hamna, ilikuwa yani hiyo solution ilikuwa kitambo, lakini sema tulikuwa bado hatujakamilisha. Tulikuwa tunacheki mtu kusajili ili aje afanye vitu vizuri hapa. Ya tukaonaona mambo akaenda fresh. Yeah.
Na unajua bana nani Nelopani anachanganya ujue.
Kiaje?
Anachanganya.
Kiaje?
Mara mwanamke, sasa hivi mwanamume au kwa kuwa ndo kiongozi.
Hamna, ni kazi bro. Tuna navaa tu pete hivi na hivi, hamna, ile ni kazi. Yeah.
Anasema nasema kwake yeye.
Sio kushangaza.
Kuna namna fulani hivi aliyoko kusema bana nataka nimsajili mwanamke kwenye timu yetu.
Mwanamke yupo. Sema tujatoa kazi ila kuna kazi fulani zipo hapo hivyo. Zipo store, yeah. Ila zijatoka.
Hivi Lili yuko wapi?
Yupo mboi kwa wewe. Yeah, anatulia.
Kwa nini hajahusika hapa?
Kusika. Sema yupo, hii ngoma yumo. Yeah.
Au hii tunaenda kumtambulisha na nini? Na Shadow Boy.
Yeah,
Lakini kuna namna pia na yeye angekuwepo hapa ingetisha sana.
kawaida tu tunajua tena. Ule ni sister wetu. Yeah, demu wetu ule. Yeah.
Ni demu.
Yeah.
Ni demu.
Demu wetu.
Ni demu.
Yeah, si ndo maana yake. Yeah.
Uhakika.
Kawaida.
Unajua kuna kitu fulani nimekumbuka, ngoja nimuulize CEO. CEO bana, CEO wa Genge Stars Music. Ndo wewe. Ndo wewe. Bana Lili. Hem, tuzungumzie kwanza issue ya Lili. Uliwahi kusema muda fulani bana Lili ndo hivyo namna gani vipi natembea naye yule. Hivi yuko wapi? Alafu tena alikuwa ni mwanamuziki wako.
Tufanye kitu kimoja, Lili mke wangu.
Ni mke.
Tufanye hivyo. Ende hivyo.
Yeye ndo wangapi sasa?
Yaani mke wangu tu nini, si unajua?
Au tumfanye kama watatu?
Wanne, tufanye hata wanne.
Wanne. Lakini angekuwa wa kwanza ingependeza.
Hamna, sema hiyo bahati alikuwa ana.
Hem, tuizungumzie maendeleo yake ya muziki sasa.
So Lili kuna kazi ambazo tuko nazo za kwake ambazo anafanya, za kwake peke yake, za kundi, so bado hazijatoka.
Haijatoka. Ina maana ikifika stage itatoka.
Yeah.
Video tuitegemee lini sasa ya kwake?
Video wiki atashoot. Yeah, maana najua na albamu yake.
Sawa. Ina maana namna gani vipi albamu ya nyimbo ngapi?
Ana wimbo kama sijui 5 hivi.
Sawa. Kuna hii issue ya tarehe 30 unaifahamu?
Yeah, naifahamu.
Uona utajificha wapi?
Mimi watoto wakubwa.
Watoto wakubwa. Kwa nini?
Si mimi mkubwa bro, unanionaje?
Au sio?
Na maokoto.
Hivi Watoto wakubwa atakuwepo Nyago kule, kumbuka.
Ya, ndo maana nimeenda kule kwa sababu Nyago yupo.
Nyago bani yupo.
Maana Nyago akiwa pale kutakuwa vitu vikubwa.
Bana oe, msikie huyu mshikaji. Bana anaenda kwa Nyago, ni kweli?
Kwanyago.
Kwa watoto wakubwa kule.
Yeah, kawaida tu. Yeah.
Kawaida kweli.
Inahitajika ni lazima. Yeah, maana ni kama vile usumbufu fulani. Yeah, bro, usikose 1 2 3, usikose, yani ni vitu vingine.
Hivi aliwahamasisha alikuwa ni nani?
Kutuhamasisha kuhusu,
Kwenda kwenye hiyo sherehe.
hamna mtu ambaye ametuhamasisha sisi, tumejiamulia tufanye hivyo.
Kuna namna yoyote ambayo waliwashirikisha kwenye nyimbo?
Yeah.
Ila sema management yetu ilikataa tusifanye wimbo. Kwa wimbo ambao amefanya Nyago, si ndio tungefanya pale.
Kweli?
Yeah.
Ina maana mngefanya naye.
Tungefanya sisi. Yeah.
Kuna namna gani bosi hakupenda?
Hakupendezwa ya. Maana alitaka kuleta sijui mizungusho nini nini, tukaona tuachane nayo.
Tumpokee Shadow Boy, tumpokee kwa shangwe kwanza, kwa shangwe tena tuseme asante sana kwako. Pengine uliwaza nini kumweka Shadow Boy nafasi hiyo?
So unajua kitu kimoja bro, mtu anaangaliwa na yani talent. So wasanii wengi sawa, najua sawa, ila talent kwanza ya mtu. Okay? So Shadow Boy ni mtu ambaye alikuwa anahitajika yani kipindi hiko Genge Style. Sema mambo ndio ilikuwa hajakaa. Unaona? Ya mambo ilikuwa bado hajakaa nini na nini. So ndio imekuja sasa kukaa, ndio tukamua ya tumchukue.
Tumchukue. Lakini namna gani vipi, kuna ile namna gani vipi collaboration akitaka anafanya peke yake.
Ya ipo.
Huyu jamaa bana, tukiangalia kwa zamani alikuwa anafanya nyimbo fulani hivi nyingi sana za kibembe alafu za bila matusi. Tuzungumzie sasa kwako, na tushakuzoea Nelopani. Siku hizi unatiririka sana mzee wangu, na kujia kwa kasi fulani vya kimbunga mpaka watu wanasema Nelopani ametukana.
So unajua mimi nikifanya kitu ni lazima kiende. Okay? Yani ni lazima kisikike, yani tufanye hivyo. So kama anafanya matusi, ya ni wakati, yani wakati. Maana siku za yani sikuanza na matusi. Okay, nilikuja kufanya vidude japokuwa ilikuwa matusi ila sio kama ya sasa hivi. Nikafanya matata bango sijui nini. Unaona babute, ila nilikuwa situkani. Ya. Ila ni kipindi ndio kinaruhusu, ila nikizani matusi mimi nimesitisha kwa sasa hivi mimi naangalia sasa future yangu.
Tuseme nawe umeokoka.
Ah, kuokoka hapana, mimi niokoke ili weje sasa?
Hujaokoka?
Hapana, niokoke niende wapi?
Mbona unacheka?
Hamna, nafurahi tu, unajua tena.
Hujaokoka na
Hamna.
Miaka mingapi kwanza huyo jamaa ambaye ameokoka?
Mtumishi Majaliwa zamani tulimjua kwa jina la Dalton Gwiji.
Sema hivyo game la muziki limemshinda. Kwa huwezi ukaokoka na miaka sijui 25 utafanya nini? Si ndio michezo hiyo. Okoka na 70 mfanyie Mungu kazi ya. So hivi eti niko hapa, oi Nelo njoo okoke. Sina kupiga mangumi.
Inakuwa ipendezi. Lakini wanadai kwamba ina depend na maisha ya mtu. Bana, nilipitia changamoto nitaka kufa, lakini nilienda kuponea kanisani.
Okay.
Lazima niokoke.
Yesu wa kwanza kupitia hizo changamoto nini na nini, kutokufa nini. Ni wengi ila hawajaokoka mbona? Kama vipi unaacha mziki, si wanakufuata kwa sababu unafanya mziki. Uache afu ishi tu maisha mengine. So unaokoka ili weje.
Mtu tuizungumzie mziki wetu sasa hivi kidogo umepoa. Pengine tulitamani tuuone mziki wetu na unaamshaamsha kama zamani. Hivi tumejipanga vipi sisi kama Genge Stars Music?
So unajua Genge Stars ikifanya kitu bro ni lazima kiongelee. Tulifanya More Viva hapa, najua majuzi kati mwezi ambao tumeacha. Kilienda, yani picha kwanza ilianza kutrend, soon ikatrend, wimbo wenyewe sasa ndio ilikuwa ni hatari. So tukawapoza kwanza mpaka sasa hivi hakuna ambaye yupo tena. Tukimagine hapa kwetu hakuna msanii tena ambaye anatoa wimbo nini. Tofauti la kwetu kwanza. Hivi sasa ndio tunaleta kingine kigongo tena wajichanganye nacho kwanza. Yeah.
Tuna imani hipi katika industry yetu hii?
Hii ya muziki. Kwa imani yetu ni ile ile, sisi ni watu ambao tunajitafuta sana. Ya tunapambania future zetu, so na Mungu tu atatubless. Yeah.
Bana, before tujamaliza tujafunga kipindi chetu, ngoja tukamsikilize Shadow Boy. Chochote alichonacho kwetu tuanze naye kwa sababu yeye ndo kidogo ni kongwe katika hawa waliopo mkono wangu wa kulia, yeye ndo mzee wetu. Bana, hauna danganya.
Hamna.
Wewe si ndo mzee kwa hawa.
Yeah.
Ulianza kabla yao.
Kabla yao.
Tuna imani kutokuwa mabadiliko mengi sana.
Ya, mabadiliko lazima yawepo. Unajua mtu ukiwa unatafuta kitu lazima uwe unabadilika. Kwa hiyo asikuzoee sana.
Okay.
Kwa hiyo mabadiliko atakuwepo mengi tu. Ya, kama hivyo.
Kuna kauli nimesikia Nelopani amedai bana sitotukana tena huko. Au anakuogopa ni?
Hamna. Si amekwambia anajitafuta sasa.
Anajitafuta.
Kwa hiyo unakuwa muda wa kujitafuta, inatakiwa ajitafute sasa. Yeah.
Nani Dalton Gwiji aliokoka na alitubu kabisa dhambi zake, na sasa hivi nadhani kuna sehemu nimemwacha na anafanya nini? Mziki gospel. Lakini hivi unamwombea nini?
Ya, Mwenyezi Mungu amsaidie kwa sababu kila mtu waga na njia yake. Kwa sababu labda hiyo ndio njia yake walikuwa wamempangia.
Yeah, Mwenyezi Mungu amsaidie, ampe maisha mema, aishi vizuri tu. Basi.
Tulitamani tumuone yeye akikamata nafasi ya Emoda. Aidha kama hatokuwa yeye basi aikamate hata Wiz Gang. Au binafsi yangu au mawazo yangu mimi na wewe hayako sawa.
Hamna, unajua marapa ni wengi na kila mtu anafanya kitu chake. Kwa hiyo huwezi ukasema eti kwamba yeye akamate nafasi ya Emoda, na yeye Emoda pia alikuwa na nafasi yake. Yaani kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo huwezi ukatoka kwenye nafasi yako kufuata nafasi ya mtu mwingine, haiwezekani. Ya, kwa kila mtu atakaa kwenye nafasi yake. Ya, ndo ataishi hivyo hivyo tu. Ya.
Bana, wewe ni msanii wa zamani, kidogo tuliongelee hili hapa kutoka kwako. Tumemweka japokuwa ameokoka Mtumishi Majaliwa pale Dalton Gwiji, tumuweke pale Wiz Gang. Bosi amekwambia chagua yoyote ukafanya naye collab.
Hiyo ni ngumu sasa. Tufanye Dalton Gwiji.
Dalton Gwiji.
Yeah.
Kwa nini asiwe Wiz mzee wangu?
Na yenyewe inaweza ikatokea nyuma, si nimeambiwa ilikuwa ni ghafla nichague. Kwa hiyo tunaanza kwanza na Dalton Gwiji.
Basi tumtoe Dalton Gwiji tumweke Kidi Mnyama pale.
Kidi Mnyama. Kidi Mnyama na Wiz Gang. Tunaenda sasa kwa Wiz Gang hapo.
Yeah. Kwa nini asiwe Kidi Mnyama?
Naweza yake itakuja.
Naweza mweke itakuja. Ina maana ubagui.
Ai.
Okay. Tuwabadilishe basi kama namna gani vipi tuwabadilishe? Dalton Gwiji na Kidi Mnyama.
Hapo tunachukua Kidi Mnyama.
Ina maana watu waenda kwa mazamu.
Kila mtu zamu yake.
Okay, sawa. Labda cha kumalizia malizia kwa watazamaji wanaokutazama.
Ya, cha kumalizia ni kwamba wazidi kunifuatilia, wazidi kufuatilia Genge Stars Music. Ya, kazi itakuwa ni zile zile, hamna kilichobadilika. Ya.
Alikoishi sasa hivi anaishi Genge Stars Music. Hem, tukusikilize mwanangu chochote kile ambacho watazamaji wanaenda kusikia.
Yeah. Yani kinaweza kuambia tu wazidi kufuatilia Genge Stars Music na kusubscribe na comment, yani itakuwa fresh sana. Yeah.
Utakuwa ni unyama sana. Tumsikie sasa CEO kutoka Genge Stars Music, Nelopani, Mzee Chuki Baba. Hem, niambie mzee wangu.
So mimi naweza kusema tu watu wazidi tu kusupport kazi za watu. Yeah. Najua wakitunga mkono na sisi tutapata ile vibe ya kufanya kazi. So wazidi tu kutusupport, tufanye ujinga, tufanye nini, yani wasupport tu. Yeah, wasupport muziki wetu. Yeah, vitu kama hivyo.
Hivi bifu zianze aidha ziishe?
Bifu nani na nani?
Yaani bifu tu zianze aidha ziishe.
Oh, mimi siwezi nikaweka na mtu bifu ambao anizidi jina. Yeah.
Kuzidi jina. Bana, niseme asante kwako wewe ambaye tulikuwa nawe time hile pale mpaka time hii hapa. Nilikuwa nayo crew nzima ya Genge Stars Music ambayo imeenda kumsajili msanii mpya sasa hivi anaitwa Shadow Boy. Nadhani tulio kumuona before na sasa hivi anakuja kuliwasha tena Genge Stars Music. Niseme shukrani sana kwako. Behind the camera niko na Chidi, Chidi mtu wa ovyo. Nimalize siku kihivyo mzee wangu, niseme asante sana kwako. Make sure umesubscribe, umelike na kucomment ili uwe umetisha zaidi. Tuenzetu tukaimalize siku. Uzito.